Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema kuwa nchi yake haitalazimishwa kuunga mkono taifa lolote lenye nguvu duniani wakati inapojiandaa kuwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa mataifa yanayoinukia kiuchumi duniani BRICS. Mkutano huo utakaoanza hapo kesho mjini Johannesburg utakaoyahusisha mataifa ya Brazil, Urusi, India, China na mwenyeji Afrika Kusini unalenga kuongeza nguvu zao na kuweka shinikizo katika masuala ya kisiasa ya siasa za kimataifa. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Katika hotuba yake kwa taifa kupitia televisheni hapo jana, Rais Ramaphosa alisema kuwa nchi yake imepinga shinikizo la kuegemea taifa lolote kati ya mataifa yenye nguvu duniani au makundi ya mataifa yenye ushawishi. Ramaphosa aliongeza kuwa wakati baadhi ya wapinzani wao wanapendelea kuungwa mkono waziwazi kuhusu chaguo lao la kisiasa na kiitikadi, taifa hilo halitavutiwa katika ushindani kati ya mataifa yenye nguvu. Kuandaliwa kwa mkutano huo nchini Afrika Kusini kumesababisha kuangaziwa kwa uhusiano wake na ikulu ya Kremlin, hasa kwa vile imekataa kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Ramaphosa atajumuika katika mkutano huo wa BRICS na Rais Xi Jinping wa China, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi na Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva. Urusi itawakilishwa na waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov, huku Rais Vladimir Putin akishiriki kupitia mtandao. Putin aliamua kutohudhuria mkutano huo binafsi kwa sababu anaandamwa na waraka wa kukamatwa wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC ambao kimsingi Afrika Kusini inapaswa kuitekeleza. Akizungumzia uhusiano huo wa mataifa ya BRICS, Siyabonga Cyprian Swele, balozi wa Afrika Kusini nchini China, amesema.
BRICS is not a bloc. We are not competing with any other bloc.
BRICS sio kundi, hatushindani na makundi mengine yoyote ya kimataifa.
It's a partnership for development.
Ni ushirikiano wa maendeleo.
As you know, the partnership, we take decisions by consensus.
Kama mnavyojua, katika ushirikiano tunafanya maamuzi kwa makubaliano.
Much as the media may try to divide us, but we really respect each other and because we know what unites us.
Ingawa vyombo vya habari vinaweza kujaribu kututenganisha, tunaheshimiana sana kwa sababu tunajua kinachotuunganisha.
We tend to focus on what unites us because we know what unites us.
Tunazingatia kile kinachotuunganisha kuliko kile kinachotugawanya.
We tend to focus on what unites us than what divides us.
Wakati wa mkutano huo wa kilele, Urusi na China zitakuwa zinasaka kunufaika zaidi kisiasa na kiuchumi katika mataifa yanayoendelea. Malalamiko ya pamoja dhidi ya mataifa magharibi kutoka kwa mataifa hayo yanayoendelea huenda yakachukua mwelekeo mkali zaidi kwa kuileta karibu Saudi Arabia. Mkutano huo wa kilele wa siku ya Jumatano na mikutano ya pembezoni siku ya Jumanne na Alhamisi inatarajiwa kutoa mito ya jumla ya ushirikiano zaidi miongoni mwa mataifa ya kusini, huku kukiwa na ongezeko la kutoridhika kuhusu dhana ya uongozi wa mataifa magharibi katika taasisi za kimataifa.